Bwana, hili ni moja kati ya ishu ambayo imeweza kuibuka na naweza nikasema ni kubwa kuliko kutokana na kwamba inamuhusu au inawahusu maselebrity wakubwa ambao wanatokea hapa 255, na of course wamekuwa wakifanya vizuri sana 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 katika engo ya muziki, na kiwanda cha muziki kimekuwa kikitambua ubora wao wa kila siku ambao wamekuwa wakionyesha na namna ambavyo wamekuwa wakizidi kukua zaidi hasa kwenye industry ya music, kitu ambacho of course kinazidi kuongeza utofauti mkubwa katikati yao, lakini pia kuendelea kufanya industry inazidi kuwa inakuwa kakasi zaidi, inakuwa ni very serious kwa asilimia kubwa sana. So si wengine bali ni namzungumzia Diamond Platnumz na Zuchu. Lakini pia hapa ni issue ambayo inahusu familia kiujumla ya Diamond Platnumz ambaye huyu ni superstar mkubwa sana kwenye industry ya music, na tunazidi kuona uwepo wake mkubwa zaidi, ambapo of course mara kadha kadha pia hata kwenye tuzo kubwa za kutokea hapa Tanzania ambazo zinaandaliwa na serikali ya Tanzania, nikizungumzia Tanzania Music Awards ambazo of course tarehe 19 Oktoba zilikuwa zinatolewa, nikizungumzia siku ya jana usiku wa jana zilikuwa zinatolewa. So Diamond Platnumz amekuwa mara nyingi anachukua pia tuzo ya heshima kwa sababu ya namna ambavyo ameweza kuitransform career yake ya muziki kutoka chini mpaka kufika juu kwa miaka 15 hii kuanzia 2009 mpaka hivi sasa. Japokuwa kwa siku jana pia aliweza kukosa tuzo ya wimbo bora wa mwaka, ambapo hapo bwana kwenye kinyang'anyiro basi alikuwepo Zuchu, alikuwepo Harmonize na nyimbo yake Single Again, lakini pia alikuwepo Alikiba na nyimbo yake ya Mahaba, na pia alikuwepo Diamond Platnumz na nyimbo yake ya Yatapita. Na mwisho siku bwana goma la Mahaba la Alikiba ndilo ambalo liweza kufanikiwa kuweza kunyakua tuzo na kumfanya kuwa ni wimbo bora wa mwaka. So hiyo yote ni kutokana na namna ambavyo career yake ya muziki inazidi kwenda, japokuwa yeye ameshaingia kwenye nomination ya tuzo kubwa zaidi duniani, tukizungumzia tuzo za Grammy Awards, ambako hapo bwana ameweza kuingiza vitu vyake viwili katika kategori mbili tofauti, best video lakini pia best African performance, ambapo hapa tunazungumzia mtu yule ambaye ana kill out kwenye stage, na Diamond Platnumz hilo swala amekuwa akilionyesha mara kadha kadha, akionyesha ubabe wake kwa asilimia kubwa sana, namna ambavyo amekuwa akifanya kwenye stage, namna ambavyo amekuwa akihakikisha stage yake inakuwa kubwa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini ukiachana na hivyo pia ameweza kuingia kwenye tuzo ya MTV EMA Awards ambazo hizi zitafanyika Novemba 10 kipande cha Manchester, jijini Manchester pale, ambako hapa ameingia kama Best African Act, ambako ameshindana na mtu kama Asake, mtu kama Ayra Starr, lakini pia mtu kama Tim Top kutoka South Africa pale. Na of course nategemea basi tuzo hizi zote zitaweza kurudi hapa 255, japokuwa hapa 255 kwenye upande wa nyimbo bora ya mwaka hajaweza kufanikiwa kuweza kuchukua, aliyechukua ni Alikiba. Lakini hivi ni vitu vyote ambavyo vinazidi kuonesha kwamba kwa jinsi gani ambavyo mziki wake unazidi kukua kwa asilimia kubwa sana kila siku, na hivyo anavyozidi kukua ndivyo ambavyo anazidi kutuwakilisha pia katika level za international, na kuzidi kuona mziki wetu bwana unazidi kupokelewa katika level ya hali ya juu, na tunazidi kwenda viral kwa asilimia kubwa sana kila siku. Lakini kuna jambo ambalo limeweza kutokea, na hili of course limeweza kuchukua nafasi kubwa sana na kuweza kushtusha idadi kubwa ya watu, kwa sababu wengi ni kama vile wameanza kujiuliza maswali mawili mawili hivi kwamba ni nini ambacho kipo hapa katikati, ni nini ambacho kinatokea na ni vitu kama hivyo, kutokana na kwamba yeye na mpenzi wake ambaye ni Zuchu bwana, kuna jambo ambalo of course limeweza kuibuka hapa ambalo of course zimeweza kuleta sintofahamu fulani, na hili ndilo ambalo limeweza kumsababisha Diamond Platnumz bwana kuweza kufunguka mambo mazito sana, kwa sababu sio kawaida yake kuweza kufunguka vitu kama hivi. Amekuwa always ni mtu ambaye anakaa kimya kutokana na brand yake ilivyo, akiamini kwamba akimjibu mtu basi obvious ni kwamba ni kama anampa kiki hivi ya kuweza kutrendi mtaani, na mwisho wa siku ile value yake yeye inakuwa inapungua kwa namna moja nyingine. That's why kuna baadhi ya vitu mara nyingi huwa havizungumzii, kama story yake ambayo of course imetoka kutrendi very recent kama wiki mbili zilizopita kuhusiana na yeye kuhusishwa na masuala ya P Diddy. Mpaka hivi sasa hatujaweza kuona akiweza kuongelea swala hilo kiundani, labda kama kuna chochote na vitu kama hivyo. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So Imekuwa ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa na imekuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu inawahusu macelebrity wakubwa au inahusu familia ya celebrity mkubwa ambaye huyo anazidi kufanya vizuri sana haswa kwenye engo ya music kutokea hapa 255, na kitu ambacho kinazidi kumfanya pia anakuwa mkubwa sana kila siku na kuendelea kufanya vitu vyake vinazidi kwenda viral kwa asilimia kubwa sana kila siku. So jambo ambalo limetokea hapa ndilo ambalo limekuwa ni gumzo kweli kweli na kuweza kushtusha kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu wengi hawakutarajia issue kama hii kuweza kuhappen baada ya Zuchu bwana, ile ndoto yake kubwa ambayo amekuwa nayo inaonekana kama vile inaanza kumuendesha kwa hivi sasa, kwamba alikuwa na ndoto ya kuweza kuhakikisha kwamba anapata watoto na Diamond Platnumz, lakini nje ya kupata watoto na Diamond Platnumz basi aweze kuolewa na Diamond Platnumz na awe mke halali kabisa wa kwanza wa Diamond Platnumz. Hii ni ndoto ambayo of course amekuwa akiota kwa kipindi cha muda mrefu na amekuwa akiwish kutaka kuona inatimia kwa namna moja nyingine. So pindi ambapo anakuwa anaona ndoto hii inakuwa haitimii, ndivyo ambapo mambo mengi yanakuwa yanaibuka hapa katikati. Na zile sintofahamu zinazokuwa zinaibuka ndizo ambazo zinakuwa zinasababisha vitu fulani vinakuwa haviko sawa kwa namna moja nyingine. So jambo hili ambalo limeweza kutokea ndilo ambalo limeendelea kuleta gumzo fulani kubwa sana na kufanya issue hii bwana kuweza kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana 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 sana, baada ya kuweza kuonekana kwamba Diamond Platnumz response zake zimekuwa ziko ni za chini sana kuhusiana na yeye kupata kutimiziwa ndoto hizo. So ameamua kuweza kutuma dongo kwa familia ya Diamond Platnumz kwa upande wa Zari the Boss Lady, ambaye huyo amekuwa akishindana naye mara kadha wa kadha kwa kuweza kuwaponda wale watoto akidai kwamba huenda DNA ziliweza kudanganya kwa sababu hawafanani na Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa sana sana sana, kitu ambacho of course kimemkasirisha Diamond Platnumz kwenye level ya hali juu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, ni muda wako kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.